Mtazamaji bwana na ni kwamba moja kwa moja mmoja kati ya viongozi wa serikali, huyu ni waziri wa maendeleo na jamii kwa ujumla, yani huyu bwana kwa huyu ni mheshimiwa waziri Dorothy GWAJIMA hapa amefanya kazi yake. Na hii bwana ni baada ya kuamua kumchukulia hatua za kisheria huyu jamaa anayejiita NABII TITO, ambapo ameonekana amechochea mmomonyoko, uvunjifu wa amani, lakini mmomonyoko wa maadili kwa kutumia lugha mbaya ya matusi dhidi ya Mheshimiwa Rais. Sasa hiki ni kitu ambacho hakiwezi kufumbiwa macho, na moja kwa moja Mheshimiwa Waziri baada ya video hizo kwenda viral huko mitandaoni, Mheshimiwa Waziri ameziona na watu ambao hawakupendezwa nazo pia walimtagi Mheshimiwa Waziri azione ili aweze kulichukulia hili jambo hatua. Of course Mheshimiwa Dorothy GWAJIMA bwana wala hajafumbia macho na amelifanyia kazi. Ambapo bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram Mheshimiwa Dorothy GWAJIMA bwana aliamua kumfungulia mashitaka, yani alitaka vyombo au vyombo husika vimfanyie kazi huyu jamaa haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa GWAJIMA bwana ameposti baadhi ya video za huyu jamaa, akasema kwamba mmenitagi sana kuhusiana na hawa watu wa kwenye picha. Bahati mbaya niko sehemu siwezi kuwasha sauti kwa SMS mnazotuma, nimeona niwajulishe kuwa nimepokea, nami pia vile vile ni washauri tu muitagi polisi Tanzania, lakini pia vile vile mumtagi Patrobasi Katambi, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, ili wafahamu waone hatua za kuchukua kulingana na hili na hali halisi ilivyo, kulingana na hali halisi ilivyo. Lakini pia vile vile kuishia hapo Mheshimiwa GWAJIMA, hizo taarifa zikawa tayari zimeshaanza kusambaa huko katika mitandao ya kijamii. Bwana, kwa mfano hapa kuna page hapa wakatoa taarifa kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum nchini Tanzania, Mheshimiwa Dorothy GWAJIMA ameandika ujumbe kuhusiana na mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la NABII TITO kwa vitu ambavyo amevisema. Na baada ya hapo ni kwamba haraka sana, haraka iwezekanavyo, ni kwamba tayari Waziri Dr. GWAJIMA akawa ameshamshitaki Tito kwa waziri wa mambo ya ndani. Waziri Dr. GWAJIMA amemshtaki NABII TITO kwa waziri wa mambo ya ndani, waziri wa maendeleo jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Mheshimiwa Dorothy GWAJIMA amemshtaki anayejiita NABII TITO kwa waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Patrobasi Katambi ili kupitia jeshi la polisi wachunguze kauli zake ambazo kwa muda mrefu sana zimekuwa ni tata na kinyume cha maadili, huku akijiita yeye ni Mungu na pia vilevile kuwatusi watu mbalimbali, akichochea mmomonyoko wa maadili na akihusisha familia yake kwenye harakati hizo tata. Waziri GWAJIMA ametoa wito huo kupitia ukurasa wake wa Instagram mnamo Agasti 14 mwaka huu 2026 mara baada ya kupokea ujumbe kutoka kwa wananchi waliotaka kutoa msimamo na kuchukua hatua kuhusiana na matamko hayo ambayo sasa yamefikia kiwango cha kushambulia watu mbalimbali, viongozi hadi kumshambulia mkuu wa nchi. Ikumbukwe kuwa NABII TITO pia vile vile amekuwa akijitambulisha kuwa yeye ni Mungu, huku akitumia familia yake akiwemo mkewe pamoja na wanaye katika ajenda hizo za kuchochea mmomonyoko wa maadili. Lakini aidha Dr. GWAJIMA amewataka wananchi na watumiaji wa mitandao ya kijamii kuendelea kutumia majukwaa hayo kwa uwajibikaji, kuheshimu utu wa wengine na kuepuka kusambaza maudhui tata na yenye matusi, dharau au yanayoweza kuvuruga amani ya nchi pamoja na mshikamano katika jamii. Lakini pia vile vile Mheshimiwa Dorothy GWAJIMA amesisitiza umuhimu wa kujenga jamii inayozingatia heshima, maadili na matumizi sahihi ya uhuru wa kutoa maoni.
Baada ya maamuzi hayo kufanyika ni kwamba kuna wadau bwana wakaenda kumsihi Mheshimiwa Dorothy Gwajima kwamba huyu jamaa ana matatizo ya akili, yani huyu NABII TITO ni kichaa. Kwa hivyo bwana mheshimiwa achane naye afanye tu mambo mengine ya msingi. Kwa mfano hapa kuna jamaa hapa anaitwa Kikongwe wa Yanga ameenda kucomment katika page ya Mheshimiwa Dorothy Gwajima baada ya kuchukua hatua hizo. Huyu jamaa amesema kwamba bwana huyu mama huyu ni chizi, achana naye bwana, tudili na vitu vya msingi. Mheshimiwa Dorothy Gwajima akaja akajibu hiyo comment akasema kwamba bwana, kila wizara ina vitu vyake vya msingi, sisi yetu ni kutengeneza mtaji wa watu ili uwe na tija. Mtaji huu unahitaji matengenezo. Sasa sijajua vya msingi mtu au vitu, eti unasemaje hapo? Mheshimiwa Dorothy Gwajima amemuuliza huyu mdau ambaye alikuja kutoa maoni hayo, na akaiposti hiyo katika ukurasa wake wa Instagram na akaandika hapa chini caption ambayo inasomeka kwamba anasema kwamba hoja za baadhi ya wenzetu kuhusiana na shtaka langu kwa waziri wa mambo ya ndani kuhusiana na hekaheka za anayejulikana kama NABII TITO. Jibu langu la elimu kwa umma hilo hapo, maana naona wengine wanaona kama vile ni service ya hiki chombo cha watu, sio kazi muhimu eti. Naona mnasahau ya Kibwetere yuko online, mkasome ambao kuzaliwa ilikuwa bado. Kuna hoja hapa Mheshimiwa Waziri ameoa hawa watu ambao wanajiita manabii alafu wanakuja kuwa wapotoshaji wakubwa wa maadili, huaga wanaletaga maafa baadaye huko. Kama unafahamu vizuri hili jambo lilishawahi kutokeaga Kenya huko. Kuna jamaa alikuwa anajiita Nabii Kibwetere akaja akachoma watu kanisani, na walikubaliana kabisa kwamba wajilipue kanisani, yani wajichome moto, waende wakaonane na Yesu, jambo ambalo lilikuwa ni ujinga, lakini kutokana na influence na watu walikuwa wamemfumbia macho huko Kenya, mwisho wa siku jamaa akateketeza waumini wake. Kwa hiyo sasa vitu kama hivyo bwana Mheshimiwa Dorothy Gwajima hawezi akaviacha, akawaacha watu kama hao, waga wanaletaga madhara. Kwa hiyo ndo maana ameamua kudili na huyu jamaa perpendicular, yani kwa usawasawa, kwani hili sio jambo la kulipuuza bwana. Kwa hiyo Mheshimiwa Dorothy Gwajima bwana ameamua kunyoosha maelezo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini. Kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.